Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yetu haya ya mfungo, na leo ikiwa ni siku yetu ya tatu na ya mwisho. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya siku mbili ambazo zimepita. Siku ya kwanza tuliomba uso wa Mungu uende pamoja nasi ili tupate raha. Na siku ya pili tuliomba roho ya kuzaa sana na kuongezeka iwe pamoja nasi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama ukufanikiwa kuomba, basi omba tena ili uweze kuona Mungu anakusaidia. Sasa ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea na siku yetu ya tatu. Baba mwema, Mungu mwaminifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema asante sana kwa ajili ya huruma zako. Baba, siku yetu hii ya maombi ya siku ya tatu tunaitakasa kwa damu yako. Tunaomba utufundishe, tunaomba useme na sisi, lakini pia roho ya kuomba ikakae ndani yetu, tukaombe kwa kumimina mioyo yetu mbele zako, na wewe Mungu ukasikie maombi yetu na kutujibu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, siku yetu ya leo, andika kichwa cha somo kinasema, kila kinywa kilichofunua mdomo wake na kila tumbo lililomeza mali yangu na maisha yangu, tapika sasa kwa jina la Yesu. Naomba nirudie kichwa chetu cha somo la siku ya leo kinasema, kila kinywa kilichofunua mdomo wake na kila tumbo lililomeza mali yangu na maisha yangu, tapika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Leo mtu wa Mungu, tunaenda kuomba maombi haya, na ninaomba nikuhakikishie jambo moja. Kila nguvu za giza zilizofunua kinywa chake na kumeza mali yako na maisha yako, siku ya leo zitaenda kutapika, na utaweza kuona mali zako zote na utaweza kuona maisha yako yakiendelea vizuri kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, tunapozungumzia mali ni vitu vya thamani ambavyo Mungu amekupa. Tunapozungumzia mali ni kwa habari ya uchumi wako na mafanikio kwenye maisha yako. Tunapozungumzia mali, mtu wa Mungu, ni vitu vya kumiliki kwenye maisha yako. Sasa adui ana kawaida ya kuvimeza ili maisha yako yajae tabu na changamoto na hasara na majuto. Sasa siku ya leo, mtu wa Mungu, tunaenda kuomba kuhakikisha kila matumbo yaliyohifadhi mali zako wavitapike. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya miezi 6 hii, ndani ya nusu mwaka huu, ukaone baraka za Mungu, ukaone faida ya kufunga siku 3 hizi, ukauone uso wa Mungu uliokuwa unautafuta ukienda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Krista, naomba nisomee Ayubu 20 mstari wa 15.
Ayubu 20 mstari wa 15. Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Mtu wa Mungu, andiko hili cha kwanza kabisa linakuonyeshea uharibifu wa shetani alichokifanya. Shetani amefanya nini kwenye maisha yako? Amemeza mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia andiko hili hili linakuonyesha ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hivi, naye atayatapika tena. Sio ya kwamba adui alitaka atapike mali zako alizozimeza, lakini Mungu atasababisha adui atapike. Lakini andiko hili hili linakuonyesha kuna kitu Mungu atafanya. Anasema hivi, Mungu atayatoa tumboni mwake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwenye hili andiko Mungu anakuonyesha atakachomtenda adui, ataenda kuyatoa tumboni mwake.
Amen.
Kitu kinachotolewa ni kitu kinachochukuliwa, mtu hajataka. Kwa hiyo Mungu atalazimisha, atachukua tumboni mwa adui. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwenye tumbo la adui, huo ni mfuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye tumbo la adui, huo ni mfuko wa nguvu za giza, na nguvu za giza unameza mali zako, unazipoteza kabisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unahangaika kutafuta mali, unahangaika kutafuta kazi, unahangaika kutafuta uchumi, kumbe shetani amemeza, yapo kwenye tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo atayatapika tena, na siku ya leo Mungu atanyosha mkono wake, atayatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote kilichomezwa kwenye maisha yako, chochote kilichofichwa kwenye matumbo ya adui, matumbo ya watu wabaya, matumbo ya nguvu za giza, yatatapikwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naomba nisomee Ufunuo 12 mstari wa 16.
Ufunuo 12 mstari wa 16. Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko kuna kitu unaona. Nchi ikamsaidia mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia nchi, mtu wa Mungu, hiyo ni ardhi. Kwa hiyo tunaweza tukasema ardhi ikamsaidia mwanamke. Ardhi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama ardhi ilifunua kinywa chake ikamsaidia mwanamke, kwa hiyo leo mtu wa Mungu, zipo ardhi zilizofunua kinywa chake zikameza mali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zikameza maisha yako, zikazika, zikayapoteza. Ndio maana neno la Mungu linasema atayatapika tena, na neno la Mungu linasema atayatoa tumboni mwake. Kwa hiyo leo mtu wa Mungu, Mungu ataenda kwenye tumbo la ardhi, atatoa mali yako tumboni mwake.
Amen.
Kuna watu mnahangaika kuona mafanikio kwenye ardhi yenu, lakini ardhi imemeza, imenyamaza, inakataa kuwatolea baraka, inakataa kuwatolea mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu kingine, mtu wa Mungu utanielewa. Nisomee Hesabu 26 mstari wa 10a.
Hesabu 26 mstari wa 10a. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko linasema nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora. Na juu, mtu wa Mungu, nimekwambia nchi ni ardhi, na uliona ilifunua kinywa chake ikameza mto. Hapa chini, mtu wa Mungu, unaona ardhi inafunua kinywa chake inawameza wakina Kora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa chini, mtu wa Mungu, ardhi inameza binadamu. Juu, mtu wa Mungu, ardhi ilimeza mto. Kama ardhi iliweza kumeza vitu hivi, mtu wa Mungu, ardhi hiyo hiyo ina uwezo wa kumeza mafanikio yako.
Mm.
Inaweza kumeza mali zako, inaweza kumeza uzao wako, inaweza kumeza future yako, mtu wa Mungu.
Mm. Mm.
Na leo hii, mtu wa Mungu, watu wengi wanapoenda kwa waganga, unaona waganga wana kawaida ya kuchimba chini na kuzika vitu. Kwa hiyo wanafanya nini? Wanafunua vinywa vya ardhi, wanaficha mali za watu, wanaficha uhai wa watu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo tutaenda kuhakikisha chochote kilichomeza mali zako, chochote kilichomeza maisha yako kinaenda kutapikwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele, mtu wa Mungu. Dada Krista, naomba nisomee Yona 1 mstari wa 17.
Yona 1 mstari wa 17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Mtu wa Mungu, hapa unamuona Yona amemezwa na samaki. Mchana na usiku Yona yupo kwenye tumbo la samaki. Leo hii mtu wa Mungu, wapo watu wangapi wanaishi kwenye matumbo ya wanyama? Wanaishi kwenye matumbo ya ardhi. Juu nimekuambia mtu wa Mungu, waganga wa kienyeji Watu wanaofanya matambiko wanaweza kuchimbua ardhi na kuzika mali za watu, na kuzika maisha ya watu, na kuzika ramani za watu.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, unapoenda kufanya matambiko kuna vitu unazika. Neno la Mungu linasema kwenye hii Yona, samaki akafungua kinywa chake akameza Yona, na Yona akakaa tumboni mwa samaki siku 3. Yupo mtu wa Mungu leo unanisikiliza, maisha yako yako tumboni.
Mm.
Ndio maana huoni mafanikio, ndio maana huoni kuenea, ndio maana huoni kuongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Unazaaje sana wakati uko ndani ya tumbo la samaki?
Mm.
Neno la Mungu linasema Yona alikaa tumboni mwa samaki siku 3, mchana na usiku.
Mm. Mm.
Sasa mtu wa Mungu jiulize, watu wanamtafuta Yona, watamuona wapi?
Hawawezi.
Hawawezi kumuona Yona. Kila kitu kiko ndani ya tumbo la samaki.
Mm.
Maisha yake yote yako ndani ya tumbo la samaki.
Mm.
Uzao wake wote uko ndani ya samaki. Leo hii mtu wa Mungu unahangaika kwa habari ya biashara yako, lakini biashara iko ndani ya tumbo la samaki. Unahangaika mtu wa Mungu kwa habari ya mafanikio yako, lakini mafanikio mtu wa Mungu yamefichwa kwenye matumbo ya watu wabaya, yamefichwa kwenye matumbo ya watu ya nguvu za giza. Ndio maana nimekuambia leo mtu wa Mungu tutakemea. Leo hii mtu wa Mungu tutaruhusu Mungu akayatoe kwenye matumbo yao. Ndani ya miezi 6 hii mtu wa Mungu tutahakikisha mali zetu na maisha yetu yanaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada Krista, nisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Watu wa Mungu, wapo leo watu waliomezwa na nguvu za giza. Wapo leo watu waliomezwa na mapepo. Wapo watu leo waliofichwa kwenye matumbo ya samaki, wamefichwa kwenye matumbo ya simba. Wapo watu leo wamemezwa na mashimo ya choo, wako vyooni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekuambia mtu wa Mungu, tutaomba. Tangu juu nimekuonyesha ardhi inavyoweza kumeza watu, nikakuonyesha ardhi inavyoweza kumeza vitu, nikakuonyesha samaki alivyoweza kumeza Yona. Mtu wa Mungu, ipo miti ambayo inameza watu, yapo mapango yanayomeza watu. Ndio maana siku 3 hizi za mfungo tunautafuta uso wa Bwana, ili mahali popote tulipomezwa tutapike. Wapo watu leo, mtu wa Mungu, wamemezwa na bahari, wengine wamemezwa na mito, wengine wamemezwa na maziwa. Mtu wa Mungu, unalia na kuomboleza, lakini upo kwenye matumbo ya watu wabaya, upo kwenye matumbo ya vitu, upo kwenye matumbo ya wanyama.
Mm. Mm. Mm.
Usiku wa leo mtu wa Mungu, na siku ya leo mtu wa Mungu, unatoka matumbo ya kutapike, vinywa vikuachilie, nguvu za giza zitoke.
Amen. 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 Amen.
Tutaenda kuamuru, tutaenda kukemea, mkono wa Mungu ukutoe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia Mungu atasababisha utapikwe tena, lakini pia Mungu atakutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshtaki wenu anazunguka zunguka, sio mpate mtu amue, ameze. Ndio maana yapo maisha ya watu yamemezwa. Auoni kabisa mipango ya maisha yako ikifanikiwa. Kwa sababu gani umemezwa? Wengine wamemezwa tangu wakiwa watoto wadogo, wamemezwa. Wengine wamemezwa kwenye kazi zao. Wengine wamemezwa wakiwa shuleni. Wengine wamemezwa ile siku wanaolewa tu au wanaoa, ndoa zao zimemezwa. Huoni raha. Kwa nini? Uko tumboni, upo kwenye tumbo la samaki. Neno la Mungu linasema mchana na usiku Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwa nini Biblia inatuambia mchana na usiku? Wengine masaa yenu yamemezwa.
Ndio maana unafanya kazi nyingi, unatumia nguvu nyingi, lakini hauoni faida. Masaa yako yamemezwa. Siku ya leo yanaenda kutapikwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Siku ya leo wema wa Mungu unakuja kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu nimekwambia siku ya kwanza, omba uso wa Mungu uende pamoja na wewe, ili akulinde kwenye njia zako zote, ili upate raha, ili akuangalie. Siku ya pili nimekwambia omba roho ya kuzaa sana na kuongezeka iwe juu yako. Lakini leo tunaenda kuamuru matumbo yaliyoficha kuzaa sana, matumbo yaliyoficha kuongezeka sana yatapike, yatutoe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka mtu wa Mungu utaonekana tena.
Amen.
Ninatamka mtu wa Mungu nyota yako itaonekana tena.
Amen.
Wengine ndoa zao zimemezwa na majini mahaba. Ndio maana kila ukilala unaota umevaa shera, unaota umevaa suti, unaota ni mjamzito. Maisha yako yako kwenye tumbo la mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaishi huku juu ya ardhi lakini hauoni chochote. Unalima huku juu ya ardhi lakini haupandi chochote, upati chochote. Unaweka mifugo mtu wa Mungu haustawi. Wakati Mungu alipokuumba alikubarikia akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mtu wa Mungu, sasa unazaaje na uko kwenye tumbo la samaki? Unaonana na nani ndani ya tumbo la samaki? Unaonana na nani akupe hiyo kazi unaitafuta huko ndani ya tumbo la samaki? Nani anakubali kukupa dili yake wewe ya milioni 500 huko ndani ya tumbo la samaki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapataje uzao wa watoto ndani ya tumbo la samaki? Neno la Mungu linasema kama Yona alikaa siku tatu, mtu wa Mungu, uwe na uhakika kuna watu maisha yao yote wako ndani ya matumbo. Wengine wako kwenye matumbo baharini. Wengine wako kwenye matumbo ya waganga wa kienyeji. Huko ulipokwenda kwa habari ya kukomboa nyota yako, akakupa vitu ukavizika, ukajizika wewe. Au uonekani kwa sababu uko kwenye tumbo la mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia tufunge, mtu wa Mungu.
Amen.
Tunyenyekee mbele za Bwana.
Amen.
Ili atuonyeshe njia iliyonyooka, ili atuonyeshe mwisho ulionyooka.
Amen.
Na neno la Mungu linasema ninakuwazia mawazo mema wala si ya mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Lakini mtu wa Mungu, utapataje tumaini na uko ndani ya matumbo? Tena uko ndani ya tumbo la samaki? Utapataje tumaini wakati umemezwa na ardhi? Uko chini. Unatakiwa ufanikiwe juu ya ardhi ambayo Bwana Mungu wako amekupa, lakini uko chini. Kuna watu leo, mtu wa Mungu, wamemezwa na makaburi. Kila wakiota ndoto wamelala kwenye majeneza. Wengine kila wakiota ndoto wamefungwa sanda. Sasa mtu wa Mungu, unaongezekaje? Unazaaje? Unayaona wapi mafanikio? Ndio maana mtu wa Mungu nimekwambia tuombe. Omba kwa uaminifu.
Amen.
Rudia haya maombi.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, atayatapika tena.
Amen.
Lakini anasema hivi, Mungu atakutoa kwa sababu anajua atasababisha kutapike, watatapika nusu, lakini atakutoa. Maana yake kuna jambo lazima Mungu afanye. Na ili Mungu afanye hilo jambo, lazima uso wake uwe pamoja na wewe.
Amen.
Lazima umuonyeshe Mungu unataka kutoka.
Amen.
Kuna watu, mtu wa Mungu, nyota zao, vibali vyao vimemezwa. Ndio maana kila unavyojitahidi kuonekana hauonekani. Kila unavyojitahidi watu wakupende hawakupendi. Kwa nini? Hawakuoni. Kwa nini? Upo ndani ya matumbo ya watu. Upo kwenye matumbo ya miti. Upo kwenye matumbo ya mawe. Upo kwenye matumbo ya vitu, mtu wa Mungu. Wengine wapo kwenye matumbo ya mbwa, kila wakiota wako wanacheza na mbwa. Wako na mbwa tu wanatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine kila ukiota ndoto uko na majoka. Majoka yamewameza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limetuweka wazi. Yona alikaa siku tatu, mtu wa Mungu. Wewe umekaa wapi? Wewe uko wapi? Kwa nini au unaona haufanikiwi? Sasa jiulize, mtu wa Mungu, watu wanaomtafuta Yona wanaenda kumtafutia wapi? Wanajua yuko baharini, hayupo. Wanajua amepotea kwenye njia, hayupo. Kumbe Yona yuko ndani ya tumbo la nini? La samaki. Baharini kuna samaki wangapi? Yupi utaweza kusema niko humu? Kama mkono wa Mungu hautanyooshwa na kukusaidia.
Amen.
Kama Mungu hatakuja kukusaidia hauwezi, mtu wa Mungu.
Kama uso wa Mungu hautaenda na wewe, hautaweza. Nilikwambia kwenye uso wa Mungu, mtu wa Mungu, kuna macho yataona ulipo. Mungu atakutoa.
Amen.
Mungu atakutoa.
Amen.
Ndio maana nimekwambia mtu wa Mungu, omba kwa bidii. Mimi na moyo wako mbele za Bwana.
Amen.
Unalia, una miaka 5, una miaka 6, una miaka 10, au pati kazi, unapataje? Na upo kwenye matumbo ya watu. Upo kwenye matumbo ya wachawi. Upo kwenye matumbo ya waganga. Upo kwenye matumbo ya watu ambao wamekuchukua siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mtu wa Mungu omba. Tuko hapa kwa ajili ya kuomba.
Amen.
Omba mwenyewe kwa nguvu zako.
Amen.
Omba mwenyewe Mungu akusaidie.
Amen.
Omba mwenyewe Mungu akupe msaada.
Amen.
Ndio maana umefunga mtu wa Mungu, umejinyima.
Amen.
Umeua mwili wako ili roho yako iwe na nguvu.
Amen.
Omba utoke mtu wa Mungu.
Amen.
Utoke kwenye hilo tumbo lililokushikilia.
Amen.
Kataa kukaa chini mtu wa Mungu.
Amen.
Kataa kuwa mtumwa mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa nini unakubali kuwa mtumwa? Uende wapi na uko tumboni? Ndio maana kuna watu mnaota mmefungiwa kwenye vyumba. Mwengine unaota uko chini ya kisima. Utaonaje mafanikio? Utaonaje uzao wa kuongezeka na kuzidishwa wakati umefichwa mtu wa Mungu? Leo mtu wa Mungu, leo ikiwa ni siku ya tatu, neno la Mungu linasema Yesu alikaa kaburini siku tatu. Ilipofika siku ya tatu alifufuka. Alikataa kukaa chini. Kaburi lenyewe lilishindwa kumuhimili kwa sababu aligoma. Mtu wa Mungu, siku ya tatu ni ya mwisho ya ufufuo, ufufuke.
Amen.
Utoke kwenye matumbo ya makaburi, utoke.
Amen.
Utoke kwenye matumbo ya utumwa, utoke.
Amen.
Utoke ukaanze biashara yako, utoke.
Amen.
Utoke ukaanze hicho kilimo, utoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele kidogo. Dada Krista, nisomee Zaburi 56 mstari wa kwanza na wa pili.
Zaburi 56 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona mtu wa Mungu, maneno ambayo Daudi anamwambia Mungu. Anaanza kwa kumwambia Mungu unirehemu. Maana yake unisaidie. Maana yake uso wako uwe pamoja nami.
Amen.
Maana yake wewe uniangalie. Kwa nini anaomba hivi? Anasema hivi, maana yuko atakaye kunimeza. Kwa hiyo kuna mtu anataka kummeza Daudi. Anasema hivi, mchana kutwa ananionea akileta vita. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kila vita inayokuja kwenye miguu yako iangalie. Kila vita inayokuja kwenye meza yako iangalie. Adui anataka kukumeza. Kuna mahali anataka kukuweka. Kuna mahali anataka kukuficha. Sasa angalia hasira zinazokupanda bila wewe kuweza kuzicontrol. Daudi anasema Mungu unirehemu. Maana yupo atakaye kunimeza, yupo. Nani atuambii, lakini yupo. Yuko wapi ajui, lakini anasema yupo. Kwa nini anasema yupo? Anaona vita. Anakwambia mchana kutwa vita. Mtu wa Mungu, unaona vita kwenye ndoa yako. Unaona vita kwenye kazi yako. Unaona vita kwenye jamii yako. Unaona vita kwenye mji wako. Mtu wa Mungu, angalia, mwenye kukumeza yuko karibu. Ndio maana neno la Mungu juu limesema hivi, yupo simba anazunguka akitafuta mtu ammeze. Daudi anasema unirehemu, yupo atakaye kunimeza. Kwa hiyo anamuona mchana kutwa anazunguka. Mchana kutwa anazunguka. Kwa hiyo Daudi akatambua, adui amefungua kinywa. Kinywa kiko wazi. Kuna jambo langu anataka kulimeza. Kuna uchumi wangu anataka kuumeza. Kuna tenda na dili yangu anataka kuimeza. Kuna kibali changu anataka kukimeza. Ndio maana wameibua vita. Angalia vita kwenye ofisi yako mtu wa Mungu. Angalia vita kwenye taasisi yako. Adui anataka kukumeza. Kwa hiyo kila ukiona migogoro mtu wa Mungu, nenda kawai rehema. Kabla hujapigana, kawai rehema.
Amen.
Adui Daudi anamwambia Mungu, Mungu unirehemu.
Amen.
Uso wako uwe pamoja nami.
Amen.
Uso wako uniangalie.
Amen.
Uende pamoja nami, unipe faraja.
Amen.
Unipe pumziko.
Amen.
Kwa sababu gani? Maana yuko atakaye kunimeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mchana kutwa ananionea Akileta vita.
Mm.
Ndio maana mtu wa Mungu, kabla hatukuanza maombi ya mfungo, tuliweka wakfu siku zetu.
Mm.
Kwa nini? Mungu akuepushe na watu wanaotaka kuleta vita ili usiombe.
Amen.
Na mtu wa Mungu, tunapomaliza leo, omba tena.
Amen.
Rudia haya maombi tena, omba siku ya kwanza tena, omba siku ya pili tena, omba siku ya tatu tena, ili kila uharibifu wa kipepo utoke.
Amen. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukirudi kwenye mstari wa pili anasema hivi, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa.
Mm.
Daudi anagundua ana adui wengi kwa sababu vita zinatoka kila mahali.
Mm. Mm.
Kwenye biashara kuna vita, kwenye kazi kuna vita, kwenye ndoa kuna vita, kwa watoto kuna vita, kwenye kilimo kuna vita.
Mm. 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 Mm.
Anasema okay, adui wameniinukia.
Mm.
Anasema adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa. Mtu wa Mungu, mchana kutwa Daudi wanamtafuta mmeze.
Mm.
Ndio maana nimekwambia mtu wa Mungu, lazima rehema za Mungu ziwe pamoja na wewe, ili Mungu akuonyeshe uwaone adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kusema, anasema hivi, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wanaotaka kukupoteza ni wengi.
Amen. Mm.
Waliomeza mali zako ni wengi.
Mm.
Wanaotaka kumeza maisha yako ni wengi. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba rehema za Bwana ili anayetaka kutumeza asitumeze, na aliyetumeza atutapike.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutaomba mtu wa Mungu.
Mm.
Leo utaomba mtu wa Mungu.
Amen.
Utaombea maombi yako mtu wa Mungu.
Amen.
Walimeza majibu yako.
Mm.
Walimeza utii wako.
Amen.
Walimeza nguvu zako.
Amen.
Walimeza afya yako.
Amen.
Wamekuletea magonjwa kutwa hospitalini. Mtu wa Mungu, mwangalia adui.
Mm.
Anataka kukumeza.
Mm.
Ameze afya, ameze uhai, ameze nguvu, anataka kukumeza.
Mm. Mm. Mm.
Daudi anawahi kuomba rehema.
Amen.
Anakwambia wanaotaka kunimeza ni wengi.
Amen.
Wako kila mahali.
Amen.
Wapo mchana kutwa. Hiki ndicho tunachoenda kumwomba Mungu leo, mtu wa Mungu.
Amen. Mm.
Tunaenda kumwomba Mungu aturehemu.
Amen.
Popote tuliposababisha tukamezwa, popote simba alipokutana na sisi mchana tukameza, Mungu alikuonya usiende kwa sababu anajua midomo imefunguka, vinywa vya watu wabaya viko wazi, matumbo yao yamejaa njaa na wewe, yana njaa na ndoa yako mtu wa Mungu, yana njaa na mahusiano yako ulio nayo.
Mm. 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 Mm.
Wanapambana usiolewe, unasema Mungu anipendi. Akupendi wapi mtu wa Mungu? Uko kwenye tumbo. Vita vimekuwa kubwa mtu wa Mungu, imenyanyuka midomo.
Mm. Mm.
Wasiotaka kukuona unazaa wako wengi. Ndio maana kila ukishika mimba zinaharibika midomo.
Mm. Mm.
Wanakumeza mtu wa Mungu, wanakula mali zako.
Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema amemeza mali naye atayatapika.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba atayatoa, Mungu atayatoa.
Amen.
Wameyameza, vinywa vyao viko wazi mtu wa Mungu.
Mm.
Wamemeza maendeleo yako mtu wa Mungu.
Mm.
Walipokuona unachanua tu wamekuzima, wamemeza.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kutwa unaota mapanya yako ndani ya kwako, wamekumeza.
Mm.
Wanahakikisha wanakuharibu na wanakuhakikisha wanakuweka tumboni ili uendelee kuzaa faida watakazopata wao.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu wa Mungu, mali zako zinapukutika.
Mm.
Kila ukiota ndoto umekaa mezani na vibwengo, Mungu anakuonyesha wako wanaokula, wako waliofungua vinywa vyao na wamekaa kwenye meza.
Mm. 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 Mm.
Mezani ni mahali ambapo chakula kinaandaliwa, chakula kinaweka kikiwa tayari.
Mm. Mm.
Unamwomba Mungu nifanikiwe, ufanikiwi kwa sababu gani? Kwenye meza yako kuna vibwengo, wanakula, wamefungua midomo yao.
Mm. Mm.
Sasa unatokaje mtu wa Mungu kama hauombi?
Mm. Mm.
Unatokaje mtu wa Mungu kama ulitii jina la Bwana?
Mm.
Unatokaje mtu wa Mungu kama haufungi?
Mm.
Unatokaje mtu wa Mungu kama hauna imani?
Mm.
Unatokaje mtu wa Mungu kama hauna rehema za Bwana? Ndio maana Daudi aligundua kushindana nao hawezi, akamwambia Mungu ni rehemu, maana hii vita nitawajibu, maana hii vita nitapigana mwenyewe, na nikipigana mwenyewe nimeshindwa, maana hii vita inanipa hasira, na nikipata hasira wananimeza, wananionea mchana kutwa.
Mm. Mm. Amen. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini adui anakuonea mchana kutwa?
Amen.
Ili usiku unapolala, neno la Mungu linasema mtafakari Bwana vitandani mwako, lakini ukifika kwenye kitanda unawaza namna ya kuwajibu, unawaza namna walivyokudharau, unawaza namna walivyo wabaya, unawaza, unatengeneza mabomu.
Mm. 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 Mm.
Daudi hataki, kasema Mungu ni rehemu.
Mm. Amen.
Unirehemu.
Amen.
Wanaonionea ni wengi.
Amen.
Mtu wa Mungu, tunaomba rehema leo.
Amen.
Hii ni siku ya mwisho ya maombi yetu haya ya mfungo, mtu wa Mungu. Kama hautakazana, miezi yako yote hii sita itamezwa. Hautapata kazi tena kwenye hii nusu mwaka. Hautaona ndoa kwenye hii nusu mwaka. Hautaona kustawi na kuongezeka kwenye hii nusu mwaka. Wakati Mungu alikuwekea baraka, na nikakutajia jana mibaraka aliyoweka ya mbinguni juu, ya vilindini chini, mibaraka ya uzao, mibaraka ya mimba, mibaraka ya mifugo. Kwa nini haupati? Huko kwenye matumbo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko kwenye saiko ya watu ambao wamefunua vinywa vyao ili wakumeze. Leo Mungu akutoe na kwambia.
Amen.
Leo Mungu akutoe nasema.
Amen.
Leo Mungu akutoe na amuru.
Amen.
Na utaomba mwenyewe utoke, mtu wa Mungu.
Amen.
Utaombea maombi yako utoke, mtu wa Mungu.
Amen.
Rekomanda kabale, mshukuru Mungu mahali ulipo.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Zakataya.
Sante kwa rehema zako.
Zorokataya.
Sante kwa fadhili zako.
Rikomanda kabade.
Tunakushukuru Bwana.
Zorokataya.
Sante kwa maarifa haya.
Rekomanda kabade.
Sante kwa kusema nasi.
Rekotaya.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu.
Zoromanda kabade.
Tunakutukuza Bwana.
Omba mtu wa Mungu, omba.
Tunakushukuru mwaminifu.
Omba mtu wa Mungu, omba.
Asante kwa hekima zako.
Rekotaya.
Asante kwa hekima zako.
Zorokataya.
Asante kwa maarifa yako.
Rekotaya.
Maana umekusudia kutusaidia.
Zaramanda kabade.
Maana umetupa maarifa ili tusiangamie.
Riko katapa sakataya mandaba.
Maana umetupa maarifa ili utusaidie.
Rekosha tapa sataramanda kabade.
Tunakushukuru, tunasema asante, tunakushukuru, tunasema asante, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakushukuru, tunakutukuza, maana umesema nasi, maana umesema nasi, maana umetupa maarifa.
Riko zaramanda kabade. Riko manda zorokataya. Riko manda kaba. Reko tapasa. Reko manda kabade. Riko basata. Riko manda kaba. Roko manda kabade. Riko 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 zereka ramanda baha. Ripopo zerekoshe.
Repo sokotaya, repo sokotaya, repo shekete, ripo sokoriana mande.
Riko manda baba. Oriamanda zarakata. Reko kataramande. Riko manda zorokamanda.
Tunakushukuru, tunakutukuza.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, unirehemu kwa fadhili zako, unirehemu na kutulinda, maana yupo anayetaka kutumeza.
Bwana Yesu, unirehemu kwa fadhili zako, unirehemu maana yupo anayetaka kutumeza.
Mungu uturehemu na kutulinda, maana yupo adui anayetaka kunimeza.
Mungu uturehemu na kutulinda, maana yupo adui anayetaka kunimeza.
Siku ya leo ni rehemu, siku ya leo ni rehemu, ni rehemu baba yangu, ni rehemu Mungu wangu, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, na kuangalia wewe, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Siku ya leo ni rehemu, siku ya leo ni rehemu, ni rehemu baba yangu, ni rehemu Mungu wangu, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, na kuangalia wewe, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Ni rehemu, ni rehemu, uso wako uniangalie, unirehemu, maana Mungu wangu wanaoniotea ni wengi, wanaonitafuta ni wengi.
Ni rehemu, ni rehemu, uso wako uniangalie, unirehemu, maana Mungu wangu wanaoniotea ni wengi, wanaonitafuta ni wengi.
Ni rehemu, ni rehemu, kwa jina la Yesu, ni rehemu.
Ni rehemu, ni rehemu, kwa jina la Yesu, ni rehemu.
Nenda mbele za Mungu, omba rehema.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako leo, ninaomba rehema zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu sawa sawa na Daudi alivyokuja mbele zako, maana aliwaona maadui akasema Mungu unirehemu, akasema unirehemu.
Rakamanda kabade, zarakapataya, zaramanda kabade, rekotapa, zarakataya manda, rekomanda kabade, zarakapataya manda, rikomanda kabashatapata, zaramanda kabade, rekobashataya, zarakamanda kabade, rikokataya, zaramanda kabade, rikopasaka rakamanda.
Nami ee Bwana ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, unirehemu Bwana, unilinde Bwana, unisaidie Bwana, unirehemu, unirehemu, unirehemu.
Rehemu baba yangu, rehemu huyu mama, rehemu huyu baba, rehemu huyu dada, rehemu hii ndoa, rehemu Mungu wangu.
Uso wako uende nami, uso wako unifunike, uso wako uniangazie, nuru za uso wako ziniangazie, nuru za uso wako ziniangazie katikati ya ghadhabu.
Kumbe alikututafuta adui ili atumeze. Rehemu Mungu wangu, rehemu Mungu wangu. Zarakapatapataya, zerekomanda kabale, rikopataya, zarakataya, zaramanda kabale.
Baba, kumbuka, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu.
Baba turehemu, randaka zokoramanda, turehemu na kutulinda, turehemu na kutulinda, turehemu na kutulinda, turehemu na kutulinda, turehemu na kutulinda.
Baba, kumbuka, kumbuka rehema, unirehemu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unirehemu, unisamehe, unirehemu, unirehemu, unilinde na yule mwovu, unilinde na yule adui.
Zata zarabatapata zaramanda kabale, zarabakataya, zarakataya, zarakataya, rekota, zarabataya, rakamanda, zarakataya, rekopataya, zarabataya, zarakataya, zarabataya, rekokakara.
Rehema zako, rehema zako zinifunike, zinifunike.
Omba, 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 omba rehema, omba, mwambie akurehemu, akulinde, akurehemu, akulinde.
Neno lako linasema ni kwa rehema zako hatuangamii.
Omba, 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 omba mtu wa Mungu, omba, omba mtu wa Mungu, omba rehema za Bwana, Omba kulindwa na Bwana.
Nami Bwana ninaomba rehema Zinifunike, rehema zako zinihifadhi, rehema zako zinistiri, rehema zako zinitangulie.
Omba mtu wa Mungu. Omba mtu wa Mungu. Zapatapa, zapapapapa, zapapapa, zapapapa, yakarama, zarakataya, zakaramanda, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu, Baba unirehemu.
Sema Bwana Yesu, ninakemea kila kinywa kilichomeza mali yangu kitapike kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakemea kila kinywa kilichomeza mali yangu kitapike kwa jina la Yesu.
Kila kinywa kilichomeza mali yangu kitapike kwa jina la Yesu.
Kila kinywa kilichomeza mali yangu kitapike kwa jina la Yesu.
Nasema kitapike, kitapike sasa, kitapike leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasema kitapike, kitapike sasa, kitapike leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mali zangu zitapikwe, kazi zangu zitapikwe, biashara zangu zitapikwe kwa jina la Yesu.
Mali zangu zitapikwe, kazi zangu zitapikwe, biashara zangu zitapikwe kwa jina la Yesu.
Uchumi wangu utapikwe, utapikwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uchumi wangu utapikwe, utapikwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru tapika sasa, ninakemea tapika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru tapika sasa, ninakemea tapika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za majini, mashetani, tapika sasa, tapika mali zangu, tapika mali zangu, tapika mali zangu, tapika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za majini, mashetani, tapika sasa, tapika mali zangu, tapika mali zangu, tapika mali zangu, tapika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tapika sasa, kila kinywa tapika, kila kinywa tapika kwa jina la Yesu.
Tapika sasa, kila kinywa tapika, kila kinywa tapika kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba kila kinywa kilichofunua mdomo wake na kumeza mali yangu, ninaamuru tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa, sawa sawa na neno la Bwana kwenye Ayubu 20:15, utatapika, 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 unatapika kila mali iliyomezwa, kila mali iliyomezwa ninaitoa tumboni mwako, ninaitoa tumboni mwako.
Rakamanda kabade, omba, omba, omba. Zarakataya, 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 zarakataya. Tapika, tapika, tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakamanda, zarakataya, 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 zarakataya. Oya manda, zarakamanda. Omba mtu wa Mungu, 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 omba mtu wa Mungu.
Mkono wa Bwana unaitoa tumboni mwako, ninapandisha, ninapandisha kila mali, kila afya, kila uchumi, kila uzao, kila maisha, kila baraka mlizomeza, ninapandisha, zinapanda, zinapanda, zinapanda mpaka kooni, zinapanda kwa jina la Yesu.
Zaparaka, zarakataya, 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 zarakataya. Omba, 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 omba biashara yako, ndoa yako, uzao wako. Zarakataya, tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mnatapika, mnatapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, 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 omba mtu wa Mungu.
Mnatapika, mnatapika, mnatapika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Huu mwezi wa sita, tapika. Kwenye mwezi wa saba, tapika. Kwenye mwezi wa nane na mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, tapika, tapika, tapika. Kila kinywa cha simba achia.
Mnatapika, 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 mnatapika kila mliponiweka kwenye matumbo, mnanitapika, mnanitapika, mnanitapika kila mliponiweka, kila mliponiweka kwenye matumbo, matumbo ya samaki, matumbo ya ardhi, mnanitoa, mnanitapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa baba, zarabataya, zarakataya, zaramanda, rakataya, zarabakataya, zarabataya, rakamanda kabari, rakamanda kabari, rakamande, yandaba, zarabata, zarabataya, zarabataramanda, zarakataya, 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 zaramanda kabari, zaramanda kabari, kwa jina la Yesu.
Ninatoka na mali zangu kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, ninakemea kila matumbo yaliyoniweka yanitapike sasa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakemea kila matumbo yaliyoniweka yanitapike sasa kwa jina la Yesu.
Matumbo ya ardhi, matumbo ya wanyama, matumbo ya vitu, matumbo ya miti, matumbo ya bahari, matumbo ya mito, matumbo ya maziwa, kwa jina la Yesu.
Matumbo ya ardhi, matumbo ya wanyama, matumbo ya vitu, matumbo ya miti, matumbo ya bahari, matumbo ya mito, matumbo ya maziwa, kwa jina la Yesu.
Kwenye mapango ninaamuru matumbo ya kipepo yaliyonimeza yanitapike, yanitapike.
Kwenye mapango ninaamuru matumbo ya kipepo yaliyonimeza yanitapike, yanitapike.
Tumbo la samaki nitapike, nitapike.
Tumbo la samaki nitapike, nitapike.
Tumbo la simba nitapike.
Tumbo la simba nitapike.
Tumbo la ng'ombe, tumbo la nyati nitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tumbo la ng'ombe, tumbo la nyati nitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tumbo la choo nitapike, nitapike.
Tumbo la choo nitapike, nitapike.
Tumbo la ardhi kwenye matambiko, kwa waganga wa kienyeji nitapike, nitapike kwa jina la Yesu.
Tumbo la ardhi kwenye matambiko, kwa waganga wa kienyeji nitapike, nitapike kwa jina la Yesu.
Tapika mali zangu, tapika maisha yangu, tapika mchana wangu, tapika usiku wangu kwa jina la Yesu.
Tapika mali zangu, tapika maisha yangu, tapika mchana wangu, tapika usiku wangu kwa jina la Yesu.
Tapika Tapika kazi yangu, tapika uzao wangu, tapika ndoa yangu, tapika mali yangu, tapika uhuru wangu, tapika nyota yangu, tapika kibali changu kwa jina la Yesu.
Tapika masaa yangu, tapika kazi yangu, tapika uzao wangu, tapika ndoa yangu, tapika mali yangu, tapika uhuru wangu, tapika nyota yangu, tapika kibali changu kwa jina la Yesu.
Nitapike, nitapike, nitapike.
Nitapike, nitapike, nitapike.
Ninaamuru, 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 ninaamuru.
Ninaamuru, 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 ninaamuru.
Neno linasema kwenye Ayubu 20:15, amemeza mali naye atayatapika, atayatapika tena.
Neno linasema kwenye Ayubu 20:15, amemeza mali naye atayatapika, atayatapika tena.
Nitapike sasa hivi, nitapike sasa hivi.
Nitapike sasa hivi, nitapike sasa hivi.
Tapika mali yangu, tapika kazi yangu, tapika biashara, tapika taasisi, tapika uwezo wangu, tapika vipawa vyangu kwa jina la Yesu.
Tapika mali yangu, tapika kazi yangu, tapika biashara, tapika taasisi, tapika uwezo wangu, tapika vipawa vyangu kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema Mungu atayatoa tumboni mwake kila matumbo, nitoeni kila matumbo, nitoeni.
Neno la Mungu linasema Mungu atayatoa tumboni mwake kila matumbo, nitoeni, kila matumbo nitoeni.
Ninatoka kwenye matumbo yenu, ninatoka kwenye matumbo yenu kwa jina la Yesu.
Ninatoka kwenye matumbo yenu, ninatoka kwenye matumbo yenu kwa jina la Yesu.
Haya, kemea mtu wa Mungu.
Kila matumbo, kila matumbo, kila matumbo, nitapike, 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 nitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zarakataya, zarakamanda kabari, rakapata, zarakataya. Nitapikeni, nitapikeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la sema kila vyakula walivyonilisha kwenye matumbo yangu, tapika sasa, tapika sasa, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Matumbo ya simba nitapike, nitapike. Matumbo ya samaki nitapike, nitapike. Tapika uhuru wangu, kila vyakula walivyonilisha kwenye matumbo yangu, tapika sasa, tapika sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakemea, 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 toka, nitapike matumbo, nitapike, niachilie, achia maisha yangu, tapika nyota yangu, tapika mume wangu, tapika ndoa yangu, tapika mke wangu, tapika watoto wangu, tapika kazi yangu, tapika hayo madeni, tapika hayo madeni, tapika hiyo migogoro kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakemea, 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 toka, nitapike matumbo, nitapike, niachilie, achia maisha yangu, tapika nyota yangu, tapika mume wangu, tapika ndoa yangu, tapika mke wangu, tapika watoto wangu, tapika kazi yangu, tapika hayo madeni, tapika hayo madeni, tapika hiyo migogoro kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, kemea, kemea, kemea.
Kila matumbo, kila matumbo na kukemea, kila matumbo nitapike, nitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kabade, zarakatai, zarakatai, zarakatai. Nitapike, natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka sasa kwa jina la Yesu.
Ninatoka tumboni mwenu, natoka sasa. Kila ardhi zilizofungua kinywa zikanimeza, zimemeza uchumi wangu, tapika, nitapike, nitapike, tapika mali yangu, tapika afya yangu, tapika siku zangu za kuishi, tapika mchana wangu, tapika usiku wangu, makaburi nitapike, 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 mapango nitapike, nitapike, mibuyu nitapike, nitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitapike, nitapike, ninatoka, ninatoka kwenye vilindi, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kababa, zarakatai, zaramanda, zarakatai, zarakata, zarakatai, randa baba, zarakatai, masaa yangu yote tapika, makaburi nitapike, nasema nitapike. Rekokatai, zarakatai, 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 nitapike sasa. Rekotai. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Wanakutapika, wanakutapika, unatoka kwenye hayo matumbo, unatoka, kazi yako inatoka, biashara zako, wateja wako, mchumba wako, uzao wako, mafanikio.
Tapika uchumi, tapika mafanikio, tapika, tapika, tapika uwezo wangu, vipawa vyangu, tapika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Randakatai, zaramanda kabari, uzuri wako, nguvu zako, jarakatai, zarakatai, zaramanda, confidence yako, rekopata, mume wako anatapika, intimacy inatapika, rakata, kicheko chenu kinatapikwa, pumziko lenu linatapikwa.
Nuru yangu itapike, itapike, kibali changu kitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randabasha, zarakatai, zarakatai, zarakatai. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Mnatapika kila matumbo, kila matumbo ya kipepo, kila matumbo ya giza, kila makaburi yaliyofunua kinywa chake na kunimeza,
Rakamanda, zarakatai, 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 randakabari. Nitapike sasa, nitapike sasa, nitapike kwa jina la Yesu, nitapike kwa jina la Yesu. Tapika afya yangu, tapika uzima wangu.
nitapike, nitapike kwa jina la Yesu, nitapike, nitapike, nitapike.
Taratata, rakatata, zarakata, randakabade, zarakataya, randababa, zarabata, zarakataya, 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 rakapataya, zaramandakaba, zarakataya, zaramandakaba, zarakataya, rabadaba.
Mnatapika uchumi wangu, mnatapika amani yangu, mnatapika furaha yangu, mnatapika kesho yangu, mnatapika future yangu, mnatapika uchumi wangu, mnatapika kazi yangu, mnatapika huduma yangu, mnatapika, mnatapika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa. Nyota yangu, kibali changu, nafasi yangu, nafasi. Zaramandaba, zaramandakaba, zaramandaka, rabata, rekota, zarakata, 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 kwa jina la Yesu.
Mnatapika, mnatapika matumbo yenu yanatapika, matumbo yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zaramandaka, zarabanda. Omba mtu wa Mungu, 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 Omba mtu wa Mungu.
Ninatoa, ninatoa, ninatoa mali yangu, mali yangu, Kwenye matumbo yenu ninatoa, ninapandisha kwenye koo, kwenye koo, vinatoka, vinatoka, vinatoka.
Zarakatai, zaramanda, kwa mkono wa Mungu wangu, kwa mkono wa Mungu wangu, kwa mkono ulionyooka, kwa mkono wa Mungu wangu, kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa Bwana wangu.
Ninavuruga matumbo yenu, ninavuruga matumbo yenu, mnatapika, mnatapika, mnatapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zarakatai, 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 zarakata, yandaka, orakata, oramanda. Usijikatie tamaa, omba mtu wa Mungu, usichoke, omba mtu wa Mungu.
Kila nyota iliyomezwa mnatapika kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mnanitapika kwa damu ya Yesu, mnanitapika kwa damu ya Yesu, mnanitapika kwa damu ya Yesu, mnatapika.
Zaramanda, zarakata, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu. Ratapata, zarakata, amani yangu, uzuri wangu, ujasiri wangu, afya yangu, uwezo wangu, vipawa vyangu, uokovu wangu, jataka, zarakatayo, zarakatayo, zarabatayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatoka na mali zangu, ninatoka na wokovu wangu, ninatoka na furaha yangu, ninatoka na maono yangu, kwa jina la Yesu.
Randa kabade, zoromanda kabade, rekomanda kabade, riko katapa ramanda kabade. Nguvu za Mungu zimetufunika sana mtu wa Mungu. Rikomanda kabade, rekomanda kabade. Nyanyua hayo maombi yako mtu wa Mungu, mwambie Mungu, yanatapikwa majibu yangu, yanatapikwa faida zangu. Rekoka ramanda kabade, ombi lako yanatapikwa, majibu ya maombi yako yanatapikwa. Unamaliza nyumba yako mtu wa Mungu, unapata hiyo kazi mtu wa Mungu, unapata hiyo afya mtu wa Mungu. Riko bashata ramanda, rekomanda kabade, rikomanda kabade, rekoka ramanda kabade. Vinatapikwa, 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 vinatapikwa. Rekomanda kabade. Naona kuna mtu unatapika damu, ndivyo unavyofunguliwa. Rakapashata rekomanda kabade. Kuna mtu unatapika irizi, hivyo unafunguliwa. Rekomanda kabade. Naona kuna mtu unatapika udongo kwenye huo ujauzito, anakulisha udongo. Rikomanda kabade, rekoko sharamanda ori akamanda kabade. Sema wanatapika, wanavitapika.
Wanatapika, wanavitapika, adui anatapika, adui anatapika, anatapika mali yangu, anatapika mali yangu, anatapika maisha yangu, anatapika masaa yangu, kwa jina la Yesu.
Adui anatapika, adui anatapika, anatapika mali yangu, anatapika mali yangu, anatapika maisha yangu, anatapika masaa yangu. Karamanda kabade. Vinatapikwa, vinatapikwa, vinatapikwa kwa jina la Yesu Kristo.
Vinatapikwa, vinatapikwa, vinatapikwa kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, najifunika na damu yako hii miezi sita iliyobaki, nafunika nusu mwaka wangu uliobakia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, najifunika na damu yako hii miezi sita iliyobaki, nafunika nusu mwaka wangu uliobaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Weka mkono wako kichwani, mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kichwa changu, kuanzia utosini hadi unyayo wa miguu.
Bwana Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kichwa changu, kuanzia utosini hadi unyayo wa miguu.
Damu ya Yesu Kristo inifunike, inifunike.
Damu ya Yesu Kristo inifunike, inifunike.
Nafunika mali zangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafunika mali zangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafunika mwezi wa sita, nafunika mwezi wa saba, nafunika mwezi wa nane, nafunika mwezi wa tisa, nafunika mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Nafunika mwezi wa sita, nafunika mwezi wa saba, nafunika mwezi wa nane, nafunika mwezi wa tisa, nafunika mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Haya, mtu wa Mungu, funika hiyo miezi yako kwa damu ya Yesu.
Ninafunika miezi yangu kwa damu ya Yesu.
Randa kabade, funika maisha yako. Zatatai, zaramanda, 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 jarakatai, zaramanda, zarakatai, zarakatai, rakapatai, zarakatai, zarakatai, rakapata, zaramanda, rakapata, karamanda, zarakatai, rekokata, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kwenye nusu mwaka iliyobaki ninaifunika kwa damu ya Yesu. Nitatembea ndani ya damu ya Yesu. Nitaenenda ndani ya damu ya Yesu. Ninafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Damu ile ya agano, damu ile ya mwana kondoo, damu ile ya agano ninainyunyiza kwenye maisha yangu, ninanyunyiza kwenye maono yangu, ninanyunyiza kwenye maombi yangu, ninanyunyiza kwenye malengo yangu, ninanyunyiza kwenye ardhi yangu, ninanyunyiza kwa familia yangu, ninanyunyiza kwenye afya yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu ile ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu ile ya msalaba, damu ya Yesu itufunike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kunyunyiza, nyunyiza hiyo damu, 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 nyunyiza mtu wa Mungu, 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 nyunyiza hiyo damu kwenye ardhi yako, kwenye nyumba yako, kwenye hiyo familia yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa mchumba wako, kwenye vitu vyako, kwenye mifupa. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inaenda. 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 Randa kabade, zarakatai, zaramanda kabade, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Tunasema asante kwa ajili ya hizi siku tatu za maombi yetu ya mfungo.
Tunasema asante kwa ajili ya hizi siku tatu za maombi yetu ya mfungo.
Leo ikiwa ni siku ya mwisho, tunanyanyua maombi yetu ya shukrani.
Leo ikiwa ni siku ya mwisho, tunanyanyua maombi yetu ya shukrani.
Tunasema asante kwa rehema zako.
Tunasema asante kwa rehema zako.
Tunasema asante kwa masomo yako.
Tunasema asante kwa masomo yako.
Tunasema asante kwa huruma zako.
Tunasema asante kwa huruma zako.
Tunakurudishia sifa, heshima Heshima na shukrani.
Tunakurudishia sifa, Heshima na shukrani.
Tunaomba uso wako uwe pamoja nasi.
Tunaomba uso wako uwe pamoja nasi.
Tunaomba roho ya kuzaa sana na kuongezeka iwe pamoja nasi.
Tunaomba roho ya kuzaa sana na kuongezeka iwe pamoja nasi.
Tunaomba utuweke kwenye tumbo lako Mungu wangu, utufunike kwenye mbawa zako, utufungie ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu.
Tunaomba utuweke kwenye tumbo lako Mungu wangu, utufunike kwa mbawa zako, utufungie ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, kwa dakika hizi chache mshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Rekomanda kabade zakarakamanda kabade jekoramanda kabade zakaramanda.
Sante kwa ajili ya hizi siku tatu ulizotupa neema ya kukuona wewe, ulizotupa neema ya kusogelea kiti chako cha enzi.
Shukuru Mungu, mtu wa Mungu. Shukuru Mungu, mtu wa Mungu. Zakaramanda kabade zoromanda kabade.
Tunakushukuru maana tumekuona. Tunakushukuru maana umetujibu.
Tunasema asante, tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru maana umetuhudumia.
Amen. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakutukuza kwa ajili ya rehema zako. Ninasema asante kwa ajili ya maombi yetu ya mfungo wa siku tatu. Ninasema asante na leo ikiwa ni siku ya mwisho. Baba, tunanyanyua sadaka zetu mbele zako. Tunaweka sadaka zetu za shukrani. Tunanyanyua sadaka yetu ya shukrani ya nusu mwaka. Tunajua Mungu utatusaidia. Tunajua Mungu utatubariki. Tunajua Mungu tutauona uso wako. Tunajua Mungu tutatembea ndani ya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena kwenye namba 0716052202. Lakini mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii ili uweze kuokoka. Sema: Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Leo hii nakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa, kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hii nakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Basi mtu wa Mungu, utatuandikia jina lako kwenye namba 0655108869. Narudia tena 0655108869. Lakini pia mtu wa Mungu, kama utapata changamoto yoyote na utahitaji maombi ya ziada, utatupigia kwenye hizo hizo namba 0716052202 au 0655108869. Mtu wa Mungu, rudia tena haya maombi tena na tena, lakini pia hakikisha baada ya kuomba hii saa 11 omba tena saa 3 kamili usiku na omba tena saa 9 usiku. Lakini ukiendelea kupata nafasi ya kuomba, rudia na kurudia hadi utakapoona mafanikio ya maisha yako yamekuwa halisi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nakupenda sana na Mungu akubariki.